Vipi mdau, popote ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh. Kuna huyu jamaa anafahamika kama Khaligraph Jones, Papa Jones mazee, legend rapstar, jamaa mkali sana kutoka hapa tu zake ambazo ameweza kuachilia siku za hivi karibuni. Ya kwanza inaitwa Billion na kuna ingine inaitwa Rada Safi. As we speak, zote zinafanya vizuri ya kijamii sana sana pale YouTube, na kama hujaziwatch unaweza tembelea ukurasa wa YouTube ama any digital ambazo unaweza stream live at least to promote Papa Jones ama Khaligraph Jones. Lakini kuna huyu fan ambaye anajiita kama Mzing Stepper. Jamaa aliweza kujitokeza na kumpona katika comment section na kumwambia same sounds, same genre, we need diversity and originality. Unaona, so aliweza kumponda sana akamwambia waga achange, yani fanya tu flow the same kabisa, ni hip hop tu kabisa yani, na akamwambia ni time nyingine tunataka diversity na pia originality, sie una rap na Kiingereza ambacho unaleta accent ama accent kabisa, ni kama umezaliwa America mtu wangu. So wanataka rap na kizungu ambacho ni polite kabisa, ambacho ni cha mwananchi ama mwana Kenya wa kawaida. Hiyo ndo originality. Na pia kuna diversity pia anamwambia afanye tep kibao kibao, mara amefanya kapuka, mara amefanya hip hop, mara amefanya gengeton, mara sijui amefanya vitu yani hivyo diversity, akuwe versatile, yani akuwa anaweza fanya kila genre of music mtu wangu, au sio? Na Papa Jones ni kama kile kitendo ama ile diss imemgusa na akaona hata iwachilia hivyo, amekuja tu akamreply akamwambia we ni ng'ombe, sasa unataka niimbe katitu? Hapa ni rap hip hop baba, au sio? So amemwambia yeye anamaanisha yeye ni mtu wa rap na sana sana hip hop, hawezi ifanya kama genre zingine kama eti zenye anataka afanye kama zinaitwa gengeton, arbantone, vitu kama hizo. So yeye ni rap hip hop kabisa mtu wangu, au sio? Haezi imba katitu. Kama unajua katitu ni ngoma za Kikamba, ni jamaa alikuwa legend mwanamuziki kutokea Kambaland, alikuwa anafahamika kama Katitu Boys Band. Na yeye alikuwa anaitwa David Kasioki kama sijakosea kabisa. Hivyo ndo kuko. So sijui unachukulia hiyo issue aje Papa Jones? Siku zote waga anasema you should respect the OGs ama OG shall be respected. Sijui unaona kama amejibu vile inafaa ama jamaa Mzing Stepper alikuwa tuna maoni ambayo inafaa. Ni poa kuwa versatile, akuwa anatupatia hiki anatupatia hiki, yani akuwa unpredictable, ama unaona aje hiyo debate? Unaweza toa maoni yako pale chini kwenye comment section. Vile vile kama ndo mara yako kwanza kabisa kutembelea channel yetu, na kuomba take a second or two and consider subscribing, na kama ni subscriber nashukuru sana mazee kwa support yako, but don't take that for granted mazee. Acha mimi nisepe, kisha tupatane tena kwenye next video. Bye bye.